Na Biblia inasema katika kitabu cha Isaya mlango wa 19 mstari wa 24 na wa 25. Isaya 19, 24, 25. Biblia inasema hivi: katika siku hiyo Israeli atakuwa watatu pamoja na Misri na Ashuru watakuwa baraka kati ya dunia. Katika siku hiyo Israeli atakuwa watatu pamoja na Misri na Ashuru watakuwa baraka kati ya dunia. Kwa kuwa Bwana Mungu wa majeshi amesema, amewabariki akisema, wabarikiwe watu wangu Misri, na wewe Ashuru kazi ya mikono yangu, na wewe Israeli urithi wangu. Kwa kuwa Bwana wa majeshi amewabariki akisema, wabarikiwe watu wangu Afrika, na wewe Ashuru kazi ya mikono yangu, na wewe Israeli urithi wangu. Na naomba usome pamoja nami kitabu cha Danieli ule mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Danieli mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Danieli mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema hivi: katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Hausero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakalidayo. Aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakalidayo. Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu na alifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii na kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Naomba kurudia tena mstari wa pili. Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu na alifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu. Neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu mtakatifu Jehova Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi, mfalme wa wafalme, roho yangu inakuadhimisha na nafsi yangu inakutukuza. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo uliyoifanya ni mpya mno katika maisha yetu. Na siku hii ndio uliyoifanya, e Bwana, nasi tunaifurahia na kuishangilia. Mungu mtakatifu Jehova, ninakusihi kama ukaavyo na roho yako ishivyo, upende kusema na kanisa lako waziwazi asubuhi ya leo, useme na ulimwengu tena. Umeifanya madhabahu hii ya usharika wa Kijitonyama, sehemu ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, kuwa madhabahu ya kuifikia dunia na mataifa yote duniani. Na asubuhi ya leo kutoka hapa useme tena na ulimwengu waziwazi, maana ulitutuma ulimwenguni kote. Na sasa e Bwana, tuko hapa kutimiza kazi ya kitume ile ambayo ulitutuma ya uinjilishaji wa mataifa yote duniani. Baba, ninakusihi upande kusema na kanisa lako waziwazi, upende kuwabariki watoto wako asubuhi ya leo, na neno lako linapopita uponye hisia, uponye miili na roho na nafsi zetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Pokea heshima na utukufu na enzi na nguvu hata sasa na milele. Amen. Wapendwa, tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku hii ya leo, na ninaendelea kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya kipindi ambacho tumepita cha masomo na somo hili maalum kabisa tunapozungumzia juu ya ahadi ya Mungu ilinijaribu. Nakumbusha tena, Mwalimu Emilian amekuwa akitufundisha hapa takribani wiki mbili juu ya ahadi ya Bwana na ahadi ya Mungu ilivyoweza kujaribu maisha ya watu kadhaa, na ahadi ya Mungu pia ambayo inaweza ikajaribu maisha yako. Na tumeangalia mambo kadha wa kadha, na tunamshukuru Mungu tena pia asubuhi ya leo kwa neema yake. Bado Mungu wetu ni mwaminifu katika maisha yetu ya kawaida, hata kipindi hiki ambacho ni kipindi cha majonzi kwa sababu ya hali iliyoikumba dunia, bado Mungu wetu yuko upande wetu, hajatuacha wala hajatupungukia. Hatuna matangazo ya maambukizi mapya wala hatuna taarifa ya kifo kilichosababishwa na homa ya mapafu inayoletwa na virusi vya korona.
Kwa hiyo hii ni neema ya ajabu ya kwamba Mungu wetu hata sasa yeye ni Ebeneza katika maisha yetu na anatupigania mno. Ni neema ya ajabu kuwepo kama tulivyo hata sasa. Lakini pia si hivyo tu, asubuhi ya leo tunataka kuendelea na somo lile ambalo tumekuwa jana tumelianza. Kichwa chetu cha mahubiri kinasema bakia kwenye tumaini, stay in trust. Bakia kwenye tumaini, stay in trust. Na tuna mkazo katika sheria ya asili ya Zaburi ya neno la Mungu, Zaburi ya 126 mstari wa 5. Biblia inasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Those who plant in tears shall reap in joy. Those who plant in tears shall reap in joy. Na Mungu, na asubuhi ya leo nataka kuzungumza juu ya message fupi inayosema Mungu atakufurahisha. Mungu atakufurahisha. Haijalishi umelia kwa kiwango gani, lakini Mungu atakufurahisha. Bwana asifiwe. Na mabibi na mabwana, asubuhi ya leo, jana tulizungumza kidogo juu ya namna ambavyo bakia kwenye tumaini, stay in trust. Mungu ana kusudi jema katika maisha yako, na yeye ameapa kwa kinywa cha nabii Yeremia akisema, ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ya kwamba ni mawazo ya amani, wala sio mawazo ya mabaya, kuwapa ninyi mema na matumaini katika siku zenu za mwisho. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Nataka kuzungumza kidogo juu ya ujumbe huu wa asubuhi ya leo unayosema Mungu atakufurahisha. Na ndicho ambacho asubuhi ya leo ninaleta neno hili la kinabii katika maisha yako ya kwamba Mungu atakufurahisha. Haijalishi namna ambavyo maisha yako yalivyo, magumu ambayo umepitia, changamoto nyingi ambazo umekutana nazo, vitu ambavyo vimeuvunja moyo wako na umejisikia kukata tamaa. Lakini nina neno moja tu nalitamka kutoka katika madhabahu hii, na ninakuambia kwa neno la Bwana, hakika baki kwenye tumaini, stay in trust, kwa sababu Mungu atakufurahisha. Mungu yupo kukufurahisha, hayupo kukutesa na wala kukusababisha ulie maisha yako yote kwa machozi. Mungu atakufurahisha. Na bila shaka utaweza kujua ya kwamba kulingana na taabu ambayo umepitia na mapito magumu ambayo umepitia na hali ngumu ambazo umekutana nazo, na wakati mwingine umealaani maisha yako na umeona kama Mungu amekuacha na hakuna jambo ambalo linaonekana la maana kwenye maisha yako. Lakini nataka nikuambie neno moja tu asubuhi ya leo ya kwamba Mungu atakufurahisha.